Karibuni wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku Officiel mahali popote mulipo, twasema asante na tunakuja kwenu, maana kuna wengi ambao walituandikia. Tunakuja kwenu ili tupate kuwaeleza ukweli wa vijana wa Baraka Force kupanda Minembwe, nini iliyokuwa na sababu. Watu wengi sana walitutumia mavideo ya ndugu Alonda ambaye iko pale Minembwe na alikuwa akizungumza, alikuwa mtu wa CNPSC, alizungumza maana ya Parc Fal, maana ya CNPSC, mtamfuata hapo juu. Na watu wengi walijaribu kucomment mambo mengi kuhusu yule ndugu kwamba anazungumza ukweli, na mambo yakawa kwamba anakuwa na sheria. Kwa nini yule ndugu ajikute Minembwe? Leo tutazungumza kiukweli. Angalau watu wengine wanaweza kutuona vibaya, lakini wacha tuzungumze ukweli, sababu Biblia inasema mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kwa nini Alonda anajikuta Minembwe? Kweli Alonda alikuwa mtu wa CNPSC wa Parc Fal, akaja CNPSC, na kwa kuona hali ambao kujuhudi alitumika, Mheshimiwa Mbeba Maono Amuri William Yakutumba, jemadari mkuu Simba, akasema huu ndugu yuko katika hali ya mateso na tumetumika naye muda, basi wacha nimpatie kazi. Alafu kitengo kinachoangalia mazingira ya nchi, ni kusema ku Parc Fal kuko vitengo mbalimbali, yani madepartement mbalimbali. Ile departement ya environnement wakasema basi wapate kumtafutia ndugu kazi, na Mheshimiwa Amuri William Yakutumba akapata msaada wa tronsonezi mbili, na hizo tronsonezi mbili wakatafuta vitambulisho ili wapate kukata nusu ya mbao na wapate kusaidia hawa wandugu wa Parc Fal na pamoja na CNPSC, maana kunakuwa vitengo vya kijeshi na kitengo cha siasa. Na kwa kitengo cha siasa mahali ambapo wakina Alonda walikuwa, ikaonekana hawana mshahara, hawana chochote. Wasi wacha tufungue kazi na watumike kwa hiyo kazi na itakuwa vizuri sana. Alonda akapewa uongozi, gestion ya ile depo ya mambao. Zile mbao depo zilikuwa ndani, zile mbao zilikuwa nyingi sana, na tukatetea watu, tukaonesha watu ile depo gisi ni upande wa wazalendo. Unaponunua mbao moja unasaidia uzalendo. Basi pakawa vente au pakawa ule muujisho wa kwanza ikakuwa 2 millions 600 mille francs congolais, 2 millions 600 mille francs congolais. Yule ndugu Alonda akakula hizo pesa. Alipokula hizo pesa akaanza fatiwa. Munifate vizuri ndugu kwa makini. Wakaanza kumtafuta Alonda yuko wapi, na kwa sasa Alonda anaweza kurudisha zile pesaje? Basi Alonda akapotea kwenye jiji la Baraka na zile pesa hazikuonekana. Wakati bwana Drago Dragila Grand Baleine alitoka Kalemi anakuja huku, tunapenda tueleze ukweli, ikaonekana watu walianza shawishi mheshimiwa Le Grand Baleine wanamuita bwana Drago Dragila, walianza kumshawishi sababu upande mwingine walitafuta kukamata mheshimiwa bwana Dragila, yani upande wa Majone walitafuta kukamata Dragila atumike upande wao. Alafu Alonda akakuwa recommandé atumike na Dragila. Ile wakati mlikuwa mnasikia Dragila iko hivi Dragila, kweli fununu zilianza onesha kwamba yule ndugu anaweza kwenda ile upande, na Alonda akaenda ule upande wa Dragila. Alikuwa recommandé na nani? Alikuwa recommandé na ndugu yake propre ya Alonda ambaye ni mwandishi na mtangazaji wa habari na watu wengi wanamfahamu, na ni yeye kabla hajaingia msiasa alikuwa anatumika ku BBC. Hajaenda kusiasa, alianza tafuta ni nani atamwachia ile eneo ya utangazaji upande wa nani wa BBC. Ni pale akamchukua akamtia Byobe Malenga. Munifate vizuri, akamchukua Byobe Malenga akamweka ile nafasi, yeye akaenda musiasa kutumika pamoja na Joseph Kabila. Hapo alikuwa kama vile mshauri, mtu charge de mission na mambo fulani fulani, akamwachia Byobe Malenga ile nafasi, na ndio maana munaona kuna kuwa mariage entre Byobe Malenga na Wamajone, sababu ni wao wanamtumikisha, ni wao anatumikia wale watu. Sikia ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku Officiel, yule aliye rekomande Byobe Malenga ile eneo ni yeye, ni ndugu kabisa wa ndugu Alonda, akamrekomande aende kutumika na Dragila. Baada ya mbeba maono pamoja na kiongozi wa majeshi wa Sud Kivu kusikia hizo fununu, wakamuita mbeba maono kusema yule mzalendo tayari tulishakuwa na mapreve kwamba anaweza tumika na adui, kwa hiyo tupate kumuzuia asitumike na adui, sababu akitumika na adui itakuwa vibaya sana. Ni hapo mulisikia walikuja kumkamata bwana Dragila pale Baraka, masasi kalia, akakimbilia kunani ku serikali, ku jeshi la serikali. Jeshi la serikali likamteremsha mpaka kufika Uvira, na hapo Uvira wakamuita William Amuri Yakutumba kumweleza kwamba tazama, mtu wako ni huyo tayari, tunakuwa na mapreve kwamba anaweza tumika na adui, hatuwezi kukubali mambo kama haya. Pamoja na mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, mwalimu wa siasa, ni hapo wakatumika sana ili Drago asiende upande wa adui, atumikie serikali, sababu adui ni Mnyarwanda na yeye anaua Wanyarwanda wangapi? Mnajua hawa watu wote ambao wako na Wanyarwanda, baada ya kumaliza vita Wanyarwanda watawaua. Mwangalie yenye Willy Ngoma alisemaka baada ya kuona pesa zinaporwa, mali inaporewa, na wao wako wanaishi ile ile hali tu, tungali muvita, tungali muvita, lakini Rwanda wanajenga Rwanda, wale wote Wanyarwanda wanakuwa na magari, wanakuwa na nini na manyumba, wako wanajenga, wao wanabaki vile. Baada ya yeye kuanza kureklame wakamuua. Baada ya Magloire Paluku kureklame wakamuua, na ni vile vile wangepashwa kufanya kwa watoto wetu wengine kama vile Dragila na wengine. Baada ya Dragila kushikwa, hapo mimi Alonda nilikuwa nazungumza naye, alikuwa anakuja kwa office, kuna misaada ambayo tulikuwa tunampa, alileta hata siku moja nizungumze na mtoto wake ambao yuko kama wapi huko Amerika, nizungumze naye kama ni mtoto wa ndugu sijui. Alafu ikaonekana ndani hivi mheshimiwa Drago Dragila alishakuwa upande wa serikali. Alonda akajikuta hana nafasi ya kwenda, akaita yule ndugu yake, yule ndugu yake akamwambia panda uende kujiunga pamoja na Wanyarwanda. Ni hapo Alonda alienda jiunga na Wanyarwanda. Walikuwa wanasema biko na chef batayo, biko komanda batayo, biko na fulani. Ni uongo. Alonda alienda huko si recommandation ya yule, ni ndugu yake binafsi. Ninapoongea ni kweli, na ni yule aliweka Byobe Malenga ku BBC, na yule alirekomande aende huko upande wa Wanyarwanda. Ni hiyo ambao tunaweza kuambia ukweli. Alonda Bita iko nafatiwa arudishe 2 millions 600 mille francs congolais, zile pesa na kaacha analeta madeni kwa mambao zingine, na tunaweza kueleza kweli ya kwamba yeye iko anatafutiwa, sababu si kwamba alisaliti tu, lakini ana deni ya CNPSC 2 millions 600 mille francs congolais. Zile pesa zikirudishwa hapo ni maneno yake, lakini bila hizo tunajua kwamba CNPSC tayari inajiandaa kwa kuenda kufanya plainte. Wataenda kufanya plainte ya recherche ya Alonda. Baada ya kufanya recherche kutakuwa vitu ambavyo vitakuwa sezi, kuna vitu ambavyo vitanyang'anywa kwa sababu ya zile pesa, na wale ambao walimdanganya Alonda kwamba aende upande wa Wanyarwanda aanze zungumza angali na karte ya CNPSC. Ni ukosefu wa hekima, ni ukosefu wa malengo. Hakukuwa wa kwenda kula Alonda Bita. Hapana, Alonda Bita anachukia Wanyarwanda kupita hata shetani. Mkimuuliza Hamisi Mwanuke Biosa Amasa Radio Ngyoku, anajua gisi tulikuwa tunaongea na yeye, anajua mimi najua mipango ya ula Alonda. Alonda alienda sababu anajikuta hana pesa za kulipa Alishaiba pesa za watu, akakimbilia kwa Dragila sababu walikuwa nafikiri labda Dragila atajiunga na adui. Dragila anarudia ku gouvernement, anakosa fasi ya kukimbilia, basi akaenda kule kwa Banyarwanda. Banyarwanda munampokea ndugu huyo Alonda, anasema kwake ni baraka. Mumuulize 2 millions 600 mille francs congolais iko wapi? Hiyo ni ya kwanza. Hakwenda huko sababu ana malengo ya kusema kwe kujiunga na mwe. Mkimsikia hata maneno yake hana vision, hana lengo. Mara anasema kutakuwa mkutano ya Banyarwanda watajiunga pamoja na Banyindu na Babembe na Barega mkutano. Yani hakukuwa na lengo la kuja kujiunga pamoja naye. Alikuja sababu alikuwa recommandé na walio murecommandé ni yule ambaye vile vile alimurecommandé Byobe Malinga akuwe ku BBC. Basi kwa kumalizia ni hiyo habari ambayo tulipenda kuwajulisha ya kwamba Alonda iko nafatiwa mpaka sasa na kesi tayari. CNPSC anaenda kudepose kesi yake, yani plainte ya recherche ya ule bwana anaenda na escroquer 2 millions 600 mille francs congolais. Nasema hiyo ni ukweli, munaweza uliza kila mtu. Ninapozungumza mimi siwezi panda kwenye mtandao na kama mbeba maono jemadari mkuu Simba Waiseelelwa kama hajasema kitu hapo, mimi ninanyamaza. Mnaona hizi siku zote nilikuwa na ukimya sababu ni hivyo. Tunashukuru vile vile, nilifata bwana Asamba Huseni. Asamba Huseni, maneno ulio yasema ni kweli, lakini mambo yote si kwa mtandao. Basi asante kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tunasema asante. Unajua maadui ni wengi, lakini Bwana anaendelea kutuinua. Wanajaribu kutushambulia, lakini ushindi ni wetu, sababu tunatetea yaliyo kweli. Asante, fata vipindi vyetu vifatayo ambao tutazungumza juu ya Banyarwanda, hapana Banyamulenge. Wakati nilikuwa nasema hili, hakukwake Banyamulenge mdunia, habakwake. Nilikuwa nasemaka ile, watu hawakunielewa. Leo sasa vinatoka wazi. Munasikia Martin Fayulu, mulisikia Banyarwanda benyewe biko banasema mwenye alianzaka ni Gapango, leo anakuwa conseiller wa nani wa Paul Kagame, na ni wazi hakukuwake tribi au ethnie ya Banyamulenge mu République Démocratique du Congo. Azarias Ruberwa ni mongo, anasema o juu Banyarwanda Batusi banasema bongo kupita jina ya bongo, kupita hata shetani. Batusi ni basema bongo ya ajabu. Azarias Ruberwa anasema nini? Ni kipindi ambayo inakuja kisha hii. Azarias Ruberwa anasema boba alifikaka mu 1800. Mbo, kama mulifika mu 1800, koma Babelge banaweza kuwasahau wakati walikuwa wanaandika makabila za watu wa Sud Kivu? Asante sana, utatufata baadaye. Tulikuja leo kuonesha kwamba Alonda Bita iko nafatiwa, alikula pesa 2 millions 600 mille francs congolais ya depo ya mbao ilikuwa hapa Baraka, na akakopesha mambao zingine hazionekane. Zile 2 millions 600 ni pesa ambazo zilikuwa tayari, lakini zile za mikopo mpaka leo hazijulikane. Na tunawaomba Wanyarwanda nyinyi ambao muko naye, mumwambie Alonda Bita asiporudisha zile pesa muda wa wiki moja, alafu kesi itaanza mtafuta. Biosa Amasa, chao.